Kwa majina anaitwa Priska Diana Maleta, ni mjasiriamali, ni mnufaika wa shirika la Helvetas. Tuko hapa kwa ajili ya kusherekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, lakini kwa niaba pia ya shirika la Helvetas. Shirika la Helvetas limetusaidia sana sisi wanawake pamoja na vijana katika kuendeleza na kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na kwa jamii pia kwa ujumla. Shirika la Helvetas limetusaidia pia kubadilisha mazingira kutokana na hali halisi ya sasa hivi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo shirika la Helvetas wametusaidia sana kubadilisha kwa kuanzia shambani kutengeneza mbolea asili ambayo inasaidia kurutubisha mimea. Kwa hiyo sisi wanufaika wa shirika la Helvetas tumeweza kujikwamua kiuchumi na pia imetuunganisha na masoko mbalimbali, inatupeleka kwenye maonesho tofauti tofauti, imetujengea uwezo kuongeza thamani bidhaa zetu, na pia kutokana na mafunzo haya na elimu hii ambayo tumeipata kupitia shirika la Helvetas tumeweza pia kuwasaidia na wenzetu, kwa sababu wenzetu wanaona namna gani ambavyo sisi tunanufaika na namna gani ambavyo sisi tunapata na wanaiga mfano kupitia kwetu sisi. Kwa hiyo tunaishukuru sana shirika la Helvetas Tanzania.
Asante sana. Siku ya leo, siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ukiwa kama mwanamke wewe unajivunia nini?
Najivunia kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kuniumba mimi kuwa mwanamke na namshukuru sana. Lakini pia tunawashukuru wanaume, manake hakuna mwanamke bila mwanaume na hakuna mwanaume bila mwanamke. Tunashukuru sana na nafurahi sana, najivunia sana katika siku hii ya leo ya siku ya mwanamke duniani. Tunafurahia, tunasherekea, tunakutana wanawake tofauti tofauti, kila mwanamke ana ujuzi tofauti tofauti. Hakuna kazi ambayo imeumbiwa kwamba hii ni kazi ya mwanaume peke yake. Tazama, kuna malori yanaendeshwa na wanawake, kuna wanaendesha mitambo mbalimbali, wanawake pia wanafanya. Tunashukuru sana kwa sababu kupitia hapa tunaona vipaji tofauti tofauti vya wanawake.
Okay, neno lako moja kwa wanawake na wasichana ni lipi?
Neno langu moja kwa wanawake na wasichana ni marufuku kukata tamaa, kwa sababu wanawake tunaweza bila hata kuwezeshwa, kwa sababu hata wakiangalia namba moja yetu ni mwanamke. Kwa hiyo hata viongozi wengi pia ni wanawake. Kwa hiyo sisi tunaweza bila kuwezeshwa. Mara ya kwanza mimi nilivyoanza, kwa kweli nilikuwa nafanya biashara kwa mazoea. Nilikuwa sielewi kitu chochote, lakini baada ya kuingia katika shirika la Helvetas nimeweza kufanya shughuli zangu mbalimbali. Kwa sasa hivi mimi na mizinga 400 ya nyuki, nafuga nyuki na chakata na natengeneza bidhaa zote zinazotokana na mazao ya nyuki. Na pia natengeneza tangawizi ambayo inasindikwa kwa asali, mdalasini, karafuu pamoja na moringa. Tangawizi hii inasaidia sana kifua, mafua na kadhalika na kadhalika. Lakini pia Helvetas wameweza kunisaidia kutafuta vifungashio ambavyo vinaniwezesha sasa hivi kuvuka hata nje ya nchi. Navuka mipaka ya nchi kupitia shirika la Helvetas kwa sababu wameniwezesha. Na hata mwaka jana nilipata tuzo ya kuwa malkia wa nguvu kanda ya kati, kwa maana ya kwamba mikoa minne ya kanda ya kati mimi nilikuwa malkia wa nguvu. Hii yote inatokana na nguvu kubwa ya shirika la Helvetas. Kiukweli katika mashirika yote yaliyowahi kuingia hapa Tanzania, Helvetas is the best. Hii ni asali ambayo imetokana kwenye mizinga ambayo nafuga nyuki mimi mwenyewe. Asali hii ni bora na asali ni organic kabisa, kwa sababu mizinga ile iko mbali kabisa na makazi ya binadamu, kiasi kwamba hata nyuki wakiruka kwenda kutafuta chakula hawakutani na kemikali ya aina yoyote. Na pia kuna hii tangawizi. Hii tangawizi pia ni organic, tangawizi ya unga ambayo nasindika na kusaga mimi mwenyewe. Kiwanda chetu ambacho tumejengewa na halmashauri ya wilaya Manyoni na tukafungiwa mashine kutokana na shirika la Helvetas, ndipo tunaposindikia bidhaa hizi. Na pia kuna tangawizi hii hapa. Hii tangawizi ni tangawizi tamu. Tangawizi hii inatokana na nasindika kwa kutumia asali, karafuu, mdalasini pamoja na moringa. Ina faida nyingi sana mwilini na pia inasaidia kifua. Kuna hizi mboga. Hii mboga inaitwa lettuce, ni saladi. Mboga hii tunalima kwa kutumia kilimo organic kabisa kutokana na hali ya tabia nchi yetu. Kwa hiyo tunatumia kilimo hai. Mboga hii unaweza ukapulizia dawa muda huo huo na vile vile ukachuma, ukakatakata na ukala. Karibuni sana, tunapatikana Manyoni, Singida. Hii pia ni minti. Hii minti pia ambayo tunalima Ambayo mbegu yake ni hii hapa. Mbegu yake ni hii hapa, tunakausha, tunasindika, tunapata hii hapa. Kuna beetroot hii hapa, kiazi damu ambayo inasaidia sana pia katika mwili wa binadamu. Karibuni sana.
Haya, kwa majina naitwa Epikomba, ni mjasiriamali natokea Itigi. Mimi ni mjasiriamali nauza mafuta ya alizeti. Naishukuru Helvetas imetusaidia kupata mbegu nzuri ya alizeti. Kama unavyoona mafuta yanatoka ni meupe. Hivyo napenda sana kuishukuru. Waendelee kutujali sisi wajasiriamali.
Na katika siku ya wanawake duniani wewe una yapi ya kuambia wanawake?
Mimi neno langu kubwa la kuambia wanawake wenzangu wasiogope kujitokeza kufanya biashara, wasiogope kujitokeza kufanya biashara, na pia wakipata changamoto sisi wanawake pia tunaweza tukawawezeshana na kusaidia.
Kwa jina naitwa Salandelo, natokea wilaya ya Manyoni. Mimi ni mjasiriamali ambaye ninasindika pilipili, nasindika na visheti. Helvetas wamenisaidia kupata ujuzi mbalimbali katika ujasiriamali wangu. Pia napenda kuwashukuru sana Helvetas kwa kunitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nilikuwa nasindika nyumbani, lakini sasa hivi wametusaidia, tumepata kiwanda, tunasindika pale kiwandani pale Manyoni wajasiriamali wote.
Naam. Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, leo tupo hapa wilaya Iramba mkoani Singida ambapo maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yanafanyika kimkoa hapa wilaya Iramba, na hapa tulipo ni uwanja wa CCM Lulumba. Lakini hapa nipo na wanawake kutoka shirika la Helvetas. Atajitambulisha jina lake na kisha tutaendelea. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Okay, unajivunia nini katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani mama?
Ninajivunia kuwa mwanamke na kuwa mama. Na siku hii ya wanawake duniani inatuelimisha sisi wanawake tujiamini na kujiendeleza ili kufikia dira 2050.
Sasa mama, kwanza umependeza. Hongera sana.
Asante sana.
Hebu tuambie hapa Helvetas Tanzania nyinyi leo mmetuandalia nini?
Helvetas Tanzania sisi kama wajasiriamali wakina mama tumekuja na bidhaa zetu za kijasiriamali, ikiwemo katika kikundi chetu tunajishughulisha na utengenezaji wa mashuka, utengenezaji wa mafuta, utengenezaji wa batiki. Ndo hicho tunachojivunia kwenye kikundi chetu na kujiendeleza, na wanawake wote tusibaki nyuma, tujiendeleze. Mwanamke mmoja akitoka basi ungana na mwenzio ili msonge mbele, tusirudi nyuma.
Kwanza kikundi chako kinaitwaje mama?
Kikundi changu kinaitwa Maendeleo Group, kiko halmashauri ya Itigi, kijiji cha Mloa.
Kutoka Mloa mpaka hapa Iramba. Lengo tu ni kwa ajili ya kusherehekea siku ya wanawake duniani. Hebu toa ujumbe wako kwa wanawake na wasichana katika siku hii maalum ya wanawake duniani. Ujumbe wako ni upi mama?
Ujumbe wangu kwa wanawake na wasichana ni kwamba kwanza, kwa wanawake wasibaki nyuma, wafanye kazi kwa bidii na waungane kwa vikundi ili asilimia ile ya mkopo 4% waweze kuipata kiurahisi na kujiendeleza kibiashara. Pia wasichana ambao wako kwenye masomo waendelee kusoma, wasibaki nyuma kusema kuwa wasichana hawawezi. Wasichana wanaweza, wakijiendeleza watafika hatua ya mbali.
Shukrani sana mama na asante sana.
Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Pili Isa Mughwira kutoka wilaya ya Manyoni Itigi. Nashukuru kwa manufaiko makubwa tumenufaika kwa kuwa tumewezeshwa vizuri na mama yetu, mpaka sasa tunaendelea vizuri, yani tumepata mafunzo mema, mafunzo mazuri, yani tunamshukuru sana mama yetu alivyotuwezesha kwa kiwango vikubwa sana. Kwa sasa hivi mpaka tumefika huku, tumekuja na bidhaa zetu mbalimbali.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni mjasiriamali, nauza miko.
Labda Helvetas imekusaidiaje?
Zimenisaidia kwa uwezeshaji.
Wewe neno lako lipi kwa shirika la Helvetas?
Ninashukuru sana. Ninashukuru sana kwa Helvetas imetusaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Labda neno lako moja kwa Helvetas.
Waendelee tu yani kutuwezesha wakina mama ili tuzidi kuinuka zaidi.
Naitwa Agnes Mwinuka, afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Singida. Katika maadhimisho ya siku ya wanawake kimkoa, nimefarijika kupitia mabanda mbalimbali ya wajasiriamali, lakini pia nimetembelea banda la Helvetas ambao wamefanikiwa kuwainua wanawake na kuwafundisha ujasiriamali mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutengeneza bidhaa mbalimbali, ikiwa pamoja na asali, wana package mbalimbali, pia wana beetroot ambazo ni nzuri kwa afya. Wanatengeneza pia tangawizi ya kusaga salad kama inavyoonekana saladi na bidhaa mbalimbali, ambapo tunapenda kuwashukuru kwa kuwainua wanawake wetu wa mkoa wa Singida, kwa sababu kupitia biashara hizi wanajiongezea kipato na kuzifanya familia zao ziwe na ustawi bora. Asante.